Umeweza kujenga miradi 97 ambazo zaidi ya bilioni 63 zimewekezwa hapa. Sasa hivi mjini tuna 52%, vijijini tuna 71%. Ipo miradi ambayo tunaijenga katika mkoa wa Simiyu inayoendelea. Miradi inayoendelea ni 24 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 22, na ikikamilika itaongeza kwa 10%, tunakwenda mpaka 81%. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umeenda mbali zaidi. Moja ya ajenda ya wananchi wa kanda ya Ziwa ilikuwa ni swala la Ziwa Victoria. Ukienda Kagera wanakwambia tunataka maji ya Ziwa Victoria. Ukienda Mara wewe zungumza mambo yetu, wanataka Ziwa Victoria. Ukienda Mwanza, ukienda Geita, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge wameshika bunge kuhakikisha ajenda yao maji ya Ziwa Victoria inatatuliwa. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, sijui nitumie lugha gani ambao unaweza ukaipata shukrani ya Wizara ya Maji, lakini itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ajenda ya kutumia maji ya Ziwa Victoria umeikamilisha kwa vitendo, na vitendo ambavyo umevifanya si kuokoa vizazi vya leo, vinakwenda hadi kuokoa vizazi vya kesho. Hapa Simiyu tangu umeanza, umekaa leo zaidi ya siku ya tatu, unaweka mawe ya msingi, unazindua miradi ya maji, nimeshuhudia. Lakini nataka niwaambie wana Simiyu, kesho tukutane Busega. Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kufunga kazi juu ya upatikanaji wa maji. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Busega, maandiko ya dini yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako. Kumpata Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi ya Wanasimiyu, kwa maslahi ya Watanzania. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais, kazi ulioifanya katika taifa hili haihitaji umulike kwa tochi, inaonekana yenyewe. Wapo watu wachache kwa maslahi yao binafsi wanatengeneza propaganda ambazo hazina mantiki kwa taifa letu. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais, leo ukirudi zako nyumbani ukiwa umepumzika pale Ikulu, nenda kasome Isaya 41:10, inasema usiogope, usifadhaike, Mungu yupo pamoja na wewe. Kazi uliyoifanya kwa Wanasimiyu, kazi uliyoifanya kwa Watanzania, Mheshimiwa Rais, mimi sio shehe wala sio labda tuseme ni padri, lakini unakwenda kushinda kwa kishindo, kwa sababu wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Ukirudi leo nyumbani, nenda kasome tenzi za laani, ikakutia moyo. Inasema ya kwamba adui akiniuzi nami nikisumbuka, Mungu huvigeuza vyote huwa baraka. Waache waseme, lakini Mheshimiwa Rais, matendo ambayo unayofanya leo ndio unawaletea baraka Wanasimiyu, wanakwenda kupata maji kwa 100%. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mwisho kwa dhati ya moyo niwashukuru sana viongozi wa mkoa huu wa Simiyu. Kaka yangu Kenani kiongozi, Mungu akubariki sana. Wewe pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pamoja na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Leo tunaelezea mafanikio ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri mliyofanya. Piga makofi mengi sana kwa waheshimiwa wabunge. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, naibu waziri wangu. Mheshimiwa naibu waziri wangu ni jembe, tena jembe la kazi. Mimi katika timu za mipira, Mheshimiwa Rais, mimi mwenzako nashabikia Simba. Tena Simba lialia. Kama ni mchezaji Injinia Kundo namfananisha na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Ukimwanzisha akitokea kwa pembeni anakuwa mzuri sana. Injinia Kundo, tangu umetuletea wizara ya maji, tunataka kusema umeitoa wizara kuwa ya kero na lawama, leo imekuwa wizara ya mafanikio. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo tunasema Watanzania wanaweza wasituelewe. Kazi ambayo umeifanya si Tanzania, imevuka hadi mipaka ya Tanzania. Umepata tuzo zinazohusiana na manufaa katika swala zima la maji. World Bank imetushindanisha zaidi ya nchi 47. Nataka nikwambie nchi yako ya Tanzania katika kipindi chako ndiyo inaongoza katika mapambano yale zaidi ya miaka miwili. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mwisho, ndugu zangu wana Simiyu, nataka niwaambie, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha. Mradi wa maji tunaenda kusimamia kuhakikisha unakamilika na wana Simiyu waweze kupata huduma maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, makofi mengi sana kwake. Anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu Mheshimiwa.